Sijakatisha tamaa.
Mm.
Siku zote mtu anayekwambia kitu cha maana basi ana upendo na wewe.
Mm.
Kwa hiyo mnavoenda, najua mkitoka hapa kwa ushangingi wenu mtaenda.
Mm. Mm.
Mnavoenda basi kuweni makini. Muiteni muhusika nje, mumuombe kwanza, sio mkurupuke jamani, mtakuja kufa nyinyi watoto nyinyi. Kwa kutumia hii mikamera yenu mtakufa.
Mm.
Sio kila tukio tunalowaita, sio kila kitu kitu.
Mm. Okay, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kujuza matukio mbalimbali yanayoendelea sana mtaani. E bana, leo tumekuja kwa mama yetu, Mama Salama. Huyu ni mama ambaye bana, kama tukio limetokea mtaani, hasiti kutupigia simu, hasiti kutuita. Yaani yeye ndio wa kwanza kutuambia bana, njooni muhabarishe ulimwengu juu ya hili tukio linaloendelea. Mama Salama, habari ya wewe?
Safi.
Habari ya majukumu?
Mungu anasaidia.
Kama kawaida yako bana, wewe ni mama matukio, huwa uchelewi kutujuza bana. Leo kuna tukio gani tena hapa mtaani kwako? Maana tumeona simu yako asubuhi ya mapema sana.
Mitrendisho yangu mimi sio kwa mimi mbea, lakini mbea naongea vitu vyenye uhakika.
Mm.
Hasa leo story inayotrend hapa mtaani, yule bibi leo, yule Hasani ndo anatapishwa.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Hasa mtu ameshakaa tumboni.
Mm.
Amekaa sijui miwiki mingapi. Leo hii anatapishwa, yule chatu anasikia akumezi mpaka akuvunje vunje. Ona hapa anatuletea kama mazingaombwe.
Mm.
Ona waelewa. Yule bibi sijamuelewa uchawi wake unamaanisha nini au uchawi wake unahusiana na nini.
Mm. Mm.
Sababu mnaona hata viwango vya Mama Hadija havikuwa hivi vya kwake.
Mm.
Yaani yule kumbe alikuwa sio mchawi, yule atakuwa alikuwa kwenye chama cha mafilmason. Ila watu walikuwa wanamchukulia vingine.
Mm.
Na ndio maana wao kafara wameliweka mbele kuliko kitu chochote kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
Wao daily ni makafara, makafara, makafara na wao. Hakuna hata cha maana wanachokifanya zaidi wanawaza leo makafara yao.
Mm. Mm.
Bibi yule nyoka unaambia linaunguruma, joka linaunguruma huko ndani. Picha linaanza lilikuwa nataka limmeze mwandishi.
Mm. Aisee.
Hatari.
Na waandishi nao walikuwepo.
Kushuhudia live. Nyinyi sio mlikuwa mmefia wapi?
Mm.
Wenzangu wametrendisha huko tayari.
Aisee. Mm.
Mmoja akataka amezwe.
Mm.
Kwa sababu gani? Mambo kama haya yanaenda kishetani shetani.
Mm.
Mnapoitwa kwenye matukio na nyie bukweni, hebu jieleweni kwa nanyi kwanza niwachalazie. Mnapoitwa kwenye matukio jiulizeni ile tukio linahusiana na nini kwanza.
Mm.
Sio mnakurupuka na mikamera yenu ea ea, mtakuja kumezwa mnyinyi na mikamera. Hizo subscribe na notification watu wakazichie kwenye tumbo la chatu. Kwa sababu nyinyi hamjui issue inaenda kichawi.
Eh,
Baada mje pale muombe kinga msaidiwe. Nyinyi kurupu kurupu mpaka ndani.
eh.
Mnachokitafuta kitu gani?
So wametuita wenyewe.
Huwezi ukaitwa kwenye tukio kama hilo baya. Wale mimi nilivyowaita kwenye lile tukio, na maana mimi pale nilishamwaga dawa zangu, nyinyi kuzulika ilikuwa ngumu.
Mm.
Lakini mnapoitwa nyinyi kurupu kurupu mikamera mkononi ea ea, mnakuja pale mnachukua matukio mengine, mtakuja hadi nyinyi kufa kwa sababu ya ushangingi wenu na nyinyi.
Mm.
So kila simu tu, yani simu moja, hamtaki kujaji, hamtaki kufanyaje, yani simu moja mpo mlangoni. Mtakuja kupata vitu vya ajabu kwa sababu haya mambo yanaenda jamani kichawi.
Mm.
Haya mambo yana nguvu. Kama nguvu yako ya nguvu ya soda, unapigwa fataki moja unarushwa huko.
Mm. Mm.
Unajiuliza hapa nani umeme umekatika chini na maji. Yaani utajiuliza wewe maswali yote.
Mm.
Kwa sababu hamkiitwa hamuulizi.
Eh.
Ah, leo mimi nimewaita. La ndo ningekuwa nimewanasisha afu nikawafungulia waanze kuwaroga nyinyi.
Eh.
Watu wasani arogwa huko.
Ah, lakini wewe ni ndugu yetu bana. Hatuone hatukutarajia kama utakuja kutugeuka hata siku moja.
Kuna matukio mengine lazima kwanza ujiulize. Tunakuja kwenye tukio linalohusiana na hilo likitu.
Mm.
Siku zote ule mdudu anaga share na watu.
Eh.
Sijui wale wenzetu wa kibisa wanaowachunga, wanaoishije nao hatujui.
Mm.
Kuna vitu lakini watakuwa wamewatoa.
Mm.
Ila lile ni jitu la hatari. Limekaa kwanza ndani kwa mtu.
Mm.
Wewe umeusikia muungurumo umetikisa mpaka mtaa.
Mm.
Ule muungurumo ulikuwa unatisha, watu wamelala wameamka.
Mm.
Haijawahi kutokea kitu kama hicho kwenye mtaa wetu. Ndio tumelisikia kumbe mama anaishi na kitu cha ajabu, kitu kikubwa. Yaani unajua uchawi ule mama mimi mpaka leo na ujaji.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi hapa nimevekaa na utafakari uchawi wa ule mama ni uchawi wa design gani? Na ana nguvu kiasi gani kumiliki dude kama lile?
Mm. Mm.
Jamani.
Ah, sasa Mama Salama, sisi tunaweza tukasema kuwa umetukatisha tamaa. Unaweza ukasema unaweza ukathibitisha hiyo kauli?
Sijakatisha tamaa.
Mm.
Siku zote mtu anayekwambia kitu cha maana basi ana upendo na wewe.
Mm.
Kwa hiyo mnavoenda, najua mkitoka hapa kwa ushangingi wenu mtaenda.
Mm. Mm.
Mnavoenda basi kuweni makini.
Muiteni muhusika nje, mumuombe kwanza, sio mkurupuke jamani, mtakuja kufa nyinyi watoto nyinyi. Kwa kutumia hii mikamera yenu mtakufa. Sio kila tukio tunalowaita, sio kila kitu kitu.
Sasa Mama Salama na watazamaji, bana, sisi leo hatuendi. Leo hatuendi huko wanakosema joka anaenda kutapikwa, habari itaishia hapa hapa kwa Mama Salama. Kwa hiyo endelea kumsikiza vizuri Mama Salama. Sisi hatuendi popote tena. Mama Salama, kwa vipi sasa huko hali imekuwa kwa vipi Mama Hasani na lile joka lake ndani kwake? Maana sisi hatuwezi kufika tena kule.
Mimi ninavyokuambia kwa umbea wangu na kwa ushangingi wangu, nilivyosikia ule muungurumo tu nikawapigia simu nikaja kuwatrendishia, ila kinachoendelea mpaka sasa hivi uko ndani sijakijua kama mambo ni mmezano au mtemeshano, sababu pale kuna mawili. Tulisikiaga kweli Hasani kashamezwa, ila huwezi jua siri iko humo ndani, na asili anayojua ni yule aliyokuwa mle ndani. Mimi sijaingia, ninavyosikia ule muungurumo nafaa kutetemeka viungo vya mwili. Ni umbea wangu tu, mimi si mmoja kuwaita niwatrendishie, ila kinachojiri ndani mpaka sasa hivi sijakijua. Labda mniache siku ya leo nikaendelee kudadavua mambo yangu, naweza nikaambulia jambo jambo, ila msiende pale saizi, msikurupuke kwenda.
Sisi hatuendi.
Kama mnaenda na umbea wenu nendeni, siwazuii nyinyi, siwapingi, nendeni.
Lakini Mama Salama, kwa uzoefu wako unavyoona na kidogo wewe kwenye haya mambo so haba, maana mpaka unasema wewe ni mshirikina sugu, utakuwa unayafahamu sana. Ni kweli joka lina uwezo wa kumrudisha mtu tayari lilishammeza na eti inasemekana nataka limtapike? Ni kweli inawezekana hiyo?
Kimazingara inawezekana.
Inawezekana.
Kwa kimazingara, sababu ina maana yule anaishi mle kichawi. Kwa hiyo huko ndani hajulikani anakula nini anafanya nini, lakini ndio kichawi sasa.
Na ikitokea ametapikwa, sasa huyo mtu anakuwa ni mtu wa kawaida, yani inamaanisha kiakili atakuwa vizuri, kifizikali, yani kwa kumuona muonekano atakuwa yuko vizuri tofauti.
Huyo Hasani mwenyewe tangia hapo alipo pale alipokuwa mzima wa afya, kichwa chake chenye kama mtoto taila. Haya, wameenda kumuingiza kwenye hilo tumbo. Uniambie tena arudishwe duniani kweli jamani, huyo mtoto atakuwa zamwamwa tena. Yaani haulani haulai. Haelewi atakuwa anaelewa nini yule kaka wa watu ameenda kumzima data. Maana kama aliingia tumboni kwa staili hii, na maana arudishwa kwa staili nyingine, na maana ubongo ameshautingisha. Hatatoka vizuri yule kama anatapikwa. Lakini
Kwa hiyo nataka kusema sasa hata juhudi tulizokuwa tumepanga za kumtafuta huyo kijana baada ya tuachane nazo kabisa.
kama mnafanikiwa kuonana naye, si mtamsikiza mazungumzo yake, kwa sababu mtu ambaye dishi kidogo limecheza, unaweza kama umemuuliza swali hili akakujibu swali lingine. Umeshanifahamu hapo? Kwa hiyo hapo mnatakiwa nyinyi mnapoenda kumuuliza muangalie huyu kweli ni yeye au ndo tayari mzigo ushayumba.
Kwenda kwa Mama Hasani hatuendi tena. Lakini sasa tunaweza tukasema kuwa wewe habari yote utaimaliza wewe. Vipi sasa kuhusu zile pesa kwamba zitaendelea kuwepo au ndo hivyo sasa na wewe umaskini umemtembelea? Make nasikia ameenda kulia akalalamika warudishiwe mwanae. Vipi sasa zile pesa kwa wewe mzoefu? Make nakuuliza haya maswali nikijua kuwa wewe ni mzoefu sana wa haya mambo.
Hujanielewa vizuri ndugu yangu. Nakwambia nilivyosikia ule muungurumo, mi simu moja tu ya umbea. Nimejikuta nakuja kutrendisha vitu ambavyo bado sijavipata hata kiundani. Kwa hiyo huu ni umbea tu ulikuwa unanikeleketa, na umbea mwingine nao uwe na faida. Yaani unavyoniona pale unavyoniachia hapa unaenda kujua habari kamili ziliendeleaje, katapikwa, kamezwa, katemwa, kafanyeje, tutajua hapo hapo. Mimi mpaka sasa hata ukiniambia nikuelezee bado sijaudadavua, ni umbea tu wa kuwahi kuwapigia mje kuchukua habari, ila mjue lipo hilo na ndo naenda kulichambua vizuri.
Wewe ni mzoefu, yani mimi bado nalia na uzoefu wako pia. Masharti ya kafara nadhani wewe utakuwa unayafahamu. Je, pale ni kafara imetimia au amevunja masharti kwamba joka limemrudisha? Kwa sababu unajua kafara akitoka ameenda moja kwa moja.
Ndio nakwambia sasa hapo nitakujibuje. Sijajua kama katapikwa au kamezwa.
Ikitokea ametapikwa.
Akitapikwa sasa hapo si maana wameshindana masharti. Ila kama amemeza pia, inawezekana pia akapatia masharti, inategemea na makubaliano. Labda niseme ya hiyo kafara yao. Inaweza kawa ndio katemwa, lakini yeye mama bado ataendelea na masharti yake vizuri.
Kwa hiyo
Labda itakuwa ni kila msimu anamezwa afu anatemwa, hapo ndio atajua yeye na hao viongozi wake.
Lakini mama Salama, wewe umewahi kutoa kafara?
Hapana, labda la kuku.
Kuku?
Yes, ndio ile wewe ulete njoo chukue dawa machinja kuku tena supu anakunywa mganga, wewe tena unaambulia miguu. Au mchuzi mtupu ndio unaekwa dawa kuku wote anamla mganga.
Lakini umewahi kukutana na mazingira ya kafara, yani mganga anataka utoe labda ndugu yako, mwanao, baba, mama?
Kwa sababu mimi ushirikina wangu hauhusiani na mali.
Ya, sijawahi kutaka mali, mimi mambo yangu tu matiba tiba yangu, kuzindika nyumba yangu, lakini kuhusiana na mali
E bana mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea mtaani. Inasemekana kuwa leo Hasani anaenda kutemwa, lakini sisi hatuwezi kufika kule kuhabarisha nini kinachoendelea. Mama yetu katuzuia. Huyu ni mama yetu wa karibu sana, Mama Hasani, Mama Salama, unaweza neno moja tu waage watazamaji wako.
nachowaambia jamani, mnavyoambiwa oh, ingia kwenye chama, chama hichi kina hela, angalieni, mtakuja kukosa watoto wenu kwa ajili ya tamaa za mali. Na haya ni maisha tu, maana kuna maisha baada ya kupeana mali. Atakuja kutaka tena kiungo kingine utampa.
Hapana.
Sasa hiyo mtoto ndo huyo huyo naye mmoja. Kwa hiyo mkuweni makini.
E bana, kuweni makini, panapo majaliwa tutakuja kujuza nini kinachoendelea juu ya hili.